Yo, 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 inakuwaje, si ndio? KUNGUGE TV, Kunguge TV, mimi naitwa TOXT na leo katika kupita pita, si ndio bwana? Huyu hapa GIGY Money, dada wa taifa, ni aje Gigi?
Wanyama, dawa,
Kama kawa. Hivi Morogoro ni sehemu ambayo inakupenda sana uje au wewe mwenyewe unapenda sana utokee?
vyote. Bila watu kukupenda sehemu yao uende, usipohitajika uitwe. So hii ni vitu vikihitajika utaitwa. Huku sio kwetu, ila nchi ni yangu.
Na usio nchi ni yako Gigi.
Kokote unatimba. Tumeona namna ambavyo baadhi ya video vixen ikiwemo wewe walikuwa wanafanya hizo, sasa hivi ni msanii.
Mimi sio video vixen.
Ehe, walikuwa kina Amber Lulu na baadhi ya wengine walijaribu kuingia.
Siwafahamu.
Umfahamu Amber Lulu?
Sio mjui mtu yote unamwongelea. Unataka kuongea na mimi, ongea na mimi. Unataka kumwongelea huyo mtu unayemtaja, mtafute. Afa kujibu yeye ananijua mimi.
Sawa. Nini ambacho umekifanya mpaka kustiki mpaka leo hii kwenye game ya Bongo Flava? Kwa sababu wengine walijaribu kufanya wakashindwa.
Hamna chochote nilichokifanya, ni kuwa mimi mwenyewe na kumwomba Mungu tunachofanya ambacho mtu mwingine hawezi kujua au akachukulia poa tu, Mungu hayupo.
Out of all, si ndio? Tumeangalia katika video ya Harmonize na Ibra, si ndio? Ile video wewe ulikuwepo exciting kuifanya kiaje na ni hela ngapi ambayo umetia pale?
Nothing was exciting me. Mimi nishakuwa video vixen kama hivyo, ila sio tena. Kwa hiyo ikitokea nafanya video jua nimelipwa kwa pia kwenye kitu, sio kama video vixen tena. Nimelipwa hela nyingi.
Mamilioni yamemwagika.
Nikirudia nitakuwa katafuta hata YouTube huko interview nyingine nishasema. Wamenipa hela nzuri sana sana.
Na usio. In fact kama ile imetokea mara ya kwanza ile, labda ile situation gani ambayo ilitokea kwamba Harmonize alikutafuta akakwambia bwana Gigi kuna mchongo hivi na hivi, au ilikuwaje? Labda mlikuwa katika mazingira tu ikatokea bwana tufanye kitu hiki kitu, labda unaweza ukastika hapa Gigi.
Ni obvious hivyo ya. Siwezi kumtafuta kwa nyimbo yangu. Yeye ndo kanitafuta.
Kutafuta kukwambia bwana kuna mchongo Gigi.
Achoniambia akikuhusu jua kanitafuta kanilipa.
Keki ya taifa ni kubwa, dada GIGY Money jioni ya leo, si ndio? Ni mara ngapi labda katika kumbukumbu zako ambazo unafanya show ndani ya Morogoro?
I can't count, sikumbuki. Mara nyingi.
Hiyo ni mara nyingi sana. Je, katika mikoa ya Tanzania, ndani ya Tanzania ni mkoa gani ambao ukiendaga huwa unasumbua sana, unasema ile vibe la mkoa ule bwana, ogopa sana?
Kila mkoa anasumbua. Sina hapa ni noma, hapa ni noma. Morogoro nimefanya show sio chini ya moja, sio chini ya mbili, sio chini ya tatu. Anasumbua. Kuna wanaume huko, wanaume wanapenda mtu kama Gigi. So yani kokote unasumbua. Kama kuna wanaume wanakojua anasimama basi, kujua anasumbua.
Kama kuna wanaume wana
Mwenyewe unasumbuka.
amini
Anakwambia
asumbuka kweli,
jitahidi usisumbuke, maana tafuta hela kutaka kusumbuka mtu kama
Sawa. Tuliona last time namna ambavyo ulikuwa umeingia Insta Live na katika kile ambacho ulichokuwa unakiongea ukamgusia Diamondplatnumz, ikaleta maneno mengi sana kwa sababu wewe na Diamond ni washikaji. Labda nini ambacho kilitokea mpaka ukamgusa Diamond?
mshikaji yangu kivipi yani?
Mwanao yani ile
Maira
yani urafiki wewe na Diamond ni watu washikaji yani.
yani kimpango gani? Wewe sasa unajua ushikaji wetu upi? Nataka nieleze nikujibu.
kama zamani tulikuwa tunawaona
Kama zamani ile yani.
Au ushasema kama zamani, hilo unavyoona ni kama zamani.
Kwa sasa hivi Diamond sio mshikaji wako.
Mimi sijui wewe unaonaje?
Mara mwisho kuongea na Diamond lini?
Sijui mzee, wewe unaonaje?
Nini sasa kilitokea ambao ukamgusa kwenye ile yani kumtaja yani
Nimemgusa mimi, amemgusa mashabiki zake.
watu wamecomment kwa juu.
kwenye live yani?
Ni comment za watu. Mimi nasoma comment ambazo zinakuja kwangu. Hata ukitajwa wewe. Unaitwa nani kwanza?
Big Cliff.
Utajua mwenyewe si Cliff Mavuzi Cliff, yani ukitajwa pale mimi naruka na wewe, nasoma comment ambayo najibu kutokana na mtu aliuliza kama mimi na ukaribu na wewe. Kama sina nitasema pale.
Lakini Diamond ni mtu ambaye
Kwani wewe mbona unamfanya kama ni malaika wa dhambi na moto?
as no
What?
Umemnyanyapaa mule, ujue watu tulikuwa tunaangalia tukasema yes.
Hakuna mtu amemnyanyapaa mtu. Nobody's God, nobody's angel. Yaani wewe mnamuona nyinyi ni Mungu wenu nyinyi. Na sasa kwa nini msiende hizi mic mkazikusanya mkaenda kumhoji Diamond?
I know.
Itawasaidia sana. Na nyinyi atawasaidia kama mnisaidia mimi. Tukanisaidia. Kanisaidia nini? Bro, usifikiri kwa sababu mimi sina kampuni siwezi kusaidia watu. Mimi nimesaidia watu kibao au labda mimi nimemsaidia yeye. Ila nyinyi mnaona ni kanisaidia mimi. No. Ngoja nikwambie hichi kitu, mfano mzuri utawafunza wadogo zangu kesho. Kuna watu wana thamani kwako, lakini mtu asiye na thamani kwangu. Na kuna watu wana thamani kwa watu, lakini asio kwa thamani kwa mtu. Kwa Kwa kuna urafiki na ujamaa, msichukulie kila kitu ni si na ujamaa.
Kuna rafiki na mshikaji na ujamaa.
Ushikaji ni kauli ya kiuni zaidi.
Okay.
Ujamaa.
Oh, wow. Ule jamaa.
Rafiki ni mtu ambaye unaweza kukaa naye na akakutetea sehemu ambazo haupo. Jamaa yako mnakutana kwa sababu fulani au michongo fulani. Kwa hiyo mnanichanganya sana. Mimi sina rafiki.
Sasa tumemiss sana joint lini, yani ngoma nini?
Ngoma gani?
Ngoma yani mpya yani project tumemiss sana hivyo vitu.
Ngoma mimi sitoi nyimbo.
Mipango kwa 2024 ipoje?
Sitoi nyimbo tena sasa hivi.
Yaani unachomaanisha kwamba utoe nyimbo yani muziki ndo basi au utoe nyimbo kuna nini ambacho kinaendelea?
Nishatoa, sijatoa hata video, nimetoa EP.
Okay.
Chapter 3
Okay, okay, yes.
Sitoi nyimbo mpaka nimalize na video. Au kama una hela promo nipe hapo nitoe.
imeondoka sana cha.
Nyimbo zipo tu kwenye mafaili.
Kwa hiyo for this years hapa tumeishia hapa, labda mpaka mwakani ndo ambako utaanza tena.
So this year.
Umeona sasa Gigy.
Basi tukushukuru sana.
Mimi nashukuru.
Noma sana. KUNGUGE Kunguge TV inaitwa TOXT. Tunaondoka hiyo. Alikuwa ni GIGGY Money jioni ya leo Morogoro. Yupo hapa tunasababisha, si ndio? Subscribe hapa.